Ni nyimbo hizo zinazoendelea katika misa ya wafu ya mwenda zake Askofu John Njenga aliyestaafu katika kazi yake ya uaskofu. Alihudumu katika dayosisi ya Mombasa kwa muda mrefu tu na kifo chake kilitokea mwezi huu wa Novemba tarehe 4 wakati akiwa anaugua,
Naam, Nimrod, na kwa wale ambao hawaelewi ni kuwa kulingana na sheria za Wakatoliki ni kuwa askofu mara nyingi akiwa kama anahudumu wakati wa kifo chake, basi anaweza kuzikwa ndani ya kanisa kama vile ambavyo tu.
na huwa ndani ya lile kanisa aliyohudumu kama dayosisi yake
Naam. Naam, kama vile tulivyoona nadhani mwaka jana wakati wa Askofu Cornelius Korir alizikwa ndani ya kanisa, lakini kwa kuwa Askofu Njenga alikuwa tayari ashastaafu, basi hatazikwa ndani ya kanisa, bali kuna sehemu maalum ambayo imejengwa katika kanisa Katoliki la Basilika ambalo amesema ni eneo maalum ambapo maaskofu wanaweza kuzikwa, maaskofu ambao walikuwa tayari wameshastaafu.
Cornelius Korir. Hivyo basi pengine mmoja akauliza kwa nini basi azikwe Holy Family Basilica hapa Nairobi na sio pengine katika dayosisi aliyohudumu.
Na ni kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ameeleza awali kuwa matakwa yake ni kuwa wakati atakapofariki anataka kuzikwa Nairobi.
Bila shaka. Basi ni ibada ambayo inahudhuriwa na Rais Uhuru Kenyatta na inaongozwa na Kardinali John Njue. Tumeweza kuona viongozi wengine pia wakiweza kuhudhuria misa hiyo, na tutakuwa tunarejea huko moja kwa moja kuendelea tukufahamu mengi ambayo yatakuwa yanaendelea wakati huu ambapo tunakumbuka maisha ya mwenda zake Askofu John Njenga wa dayosisi ya Mombasa aliyestaafu mwaka 2005. Hivi sasa tunakwenda katika matukio mengine, matukio ambayo tulikuwa tumeanza nayo katika taarifa zetu.
Naam, ni kuhusiana na maafisa wa EACC kufanya upekuzi katika nyumba ya gavana wa Migori Okoth Obado katika eneo la Lavington hapa jijini Nairobi. Enoch Sikolia tayari ameshaweza kufika. Sikolia, hujambo? Tueleze yale ambayo yanaendelea hivi sasa.
Hujambo Mashirima, kukujuza tu ni kwamba maafisa wa EACC wameondoka hapa muda mfupi uliopita. Tumeweza kuona magari matatu ya tume ya EACC yakiwemo maafisa wa tume hiyo. Tumeweza kuona maafisa wa usalama ni polisi wakiwa ndani. Kumbuka kwamba wanachunguza kesi ambayo inaambatana na kufujwa kwa shilingi bilioni 2.5 katika kaunti ya Migori. Inasemekana kwamba kaunti hiyo ya Migori iliweza kutoa kandarasi ya mabilioni ya pesa kwa kampuni moja ambayo maafisa ama tume ya EACC inaamini kwamba kampuni hiyo ilitumiwa na gavana Okoth Obado kuweza kufuja pesa za kaunti hiyo, ufujaji huo ukiwa shilingi bilioni 2.5. Kumbuka kwamba tu kampuni hiyo inajulikana kama Janto Construction. Na kampuni hiyo ilipewa kandarasi ya kujenga barabara moja kutoka eneo la Nyabisomo kuelekea eneo la Jumbo katika kaunti hiyo ya Migori, na inasemekana kwamba kandarasi hiyo iliweza kutolewa mwezi wa Machi na ujenzi ukaanza hadi mwezi Julai, lakini inasemekana kwamba kulingana na kandarasi ambayo ilikuwa ya shilingi bilioni 16.8, kulikuwa na njama ambayo ilitumiwa na maafisa wa kaunti hiyo kuweza kufuja pesa za kaunti hiyo, na inasemekana kwamba shilingi bilioni .5 nilivyosema hapo awali ziliweza kufujwa na gavana Okoth Obado na baadhi ya maafisa wa kaunti ya Migori. Kumbuka kwamba tume ya EACC imekuwa ikichunguza sakata hiyo, na hii leo walikuja hapa. Tumeweza kuona kwamba waliweza kuondoka na faili kutoka katika nyumba ambayo Okoth Obado anamiliki katika eneo hili la Green Gardens katika mtaa huu wa Lavington, na faili hizo ndio maana tunataka tuchunguze basi waliweza kuchukua faili zipi, lakini kutokana na habari ambayo tuko nazo ni kwamba ni faili ambazo zinahusiana na kandarasi hiyo na tuhuma hizo za ufujaji wa pesa Shilingi bilioni 2.5. Nakumbuka kwamba kujuza tu ni kwamba hii leo pia maafisa wa EACC hawako tu hapa, wako nyumbani kwake Migori katika shughuli hiyo ya kuendeleza uchunguzi wa sakata hiyo huko Migori. Wanaangalia pia faili ambazo zinaambatana tu na kesi hiyo na uchunguzi huo wa tume ya EACC kuambatana na ufujaji wa pesa katika kaunti. Kumbuka kwamba wanasema kwamba kaunti ya Migori imeweza kutoa kandarasi ya 23 ambazo zinatashwishi kidogo kuanzia mwaka wa 2013 wakati ambapo Okoth Obado alikuwa ama aliingia katika uongozi wa kaunti hiyo kama gavana wa Migori, na hivyo basi wamekuwa wakichunguza sakata ambazo zinatokana si mwaka tu huu wa 2018, ni hadi mwaka wa 2013, na wanasema kwamba kuna kampuni 23 ambazo zimeweza kutumiwa na gavana huyo na maafisa wakuu katika kaunti ya Migori kuweza kufuja pesa za kaunti hiyo ya Migori. Ni baadhi tu ya mambo ambayo yanajitokeza huku tume ya EACC ikiendelea kuchunguza sakata hiyo. Kumbuka kwamba inasemekana kwamba tume ya EACC ilikuwa imetoa ilani ya kaunti ambazo zinamilikiwa ama ziko katika benki ya Kenya Commercial Bank kuweza kufungwa zisitumike angalau kwa muda, lakini kandarasi hiyo baada ya kandarasi hiyo pesa ziliweza kulipwa katika baadhi ya hizo akaunti ambazo tume ya EACC ilikuwa imewekewa vikwazo. Na hivyo basi wanasema kwamba kuna njama tu, wanasema kwamba hiyo njama lazima kulikuwa na kitu, na kitu chenyewe ni ufujaji wa pesa ambayo ni mabilioni ya pesa ambayo yalikuwa yameratibiwa kuendeleza maendeleo katika kaunti ya Migori. Nimrod na Mashirima.
Na asante sana Enoch Sikoli hapo akiwa tu anatueleza ni kwa nini maafisa wa EACC wanafanya upekuzi katika nyumba ya gavana wa Migori Okoth Obado kuhusiana na ubadhirifu wa fedha ama kesi inayomwandama hivi sasa ya ubadhirifu wa fedha takriban shilingi bilioni 2.5.